Nashinda niongeeje. Kwa majina naitwa Yasinta Mahangira, natokea tawi la Imalilo, kata ya Kitangili. Yaani mimi ni masikitiko makubwa sana, yaani nimeumia sana kukatwa diwani wetu Mariam Nyangaka. Hatujui kwamba ni kosa gani alilofanya au kawakosea nini. Binadamu wote tuna mapungufu, lakini sasa tunasikitika sisi wananchi wa kata ya Kitangili kwamba diwani wetu amekatwa na majina ilikuwa kwamba yote yarudi, ambao walikuwa wamekatwa wamesema kwamba yarudi majina, lakini tunasikitika sasa jina la Mariam Nyangaka halijarudi. Kwa nini halijarudi? Sisi ni wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio wapiga kura. Tunaweza sasa hivi tumeshaamua maamuzi mengine, kama hatutarudishiwa diwani wetu Mariam Nyangaka tunapigia upinzani. Siporudi jina la Nyangaka tunapigia upinzani. Hatupigii Chama cha Mapinduzi, tunaenda kwenye upinzani sababu hamna faida yoyote. Tulikuwa tunampenda, alikuwa na maendeleo makubwa na tulikuwa na alikuwa anatusikiliza vizuri, hata kama kuna kero alikuwa anatusikiliza. Sasa tunaletewa mtu mwingine ambaye hatujui kwamba atatuletea maendeleo gani, hatujui, tuko gizani, ambaye tulikuwa tunamtegemea, ambaye ulikuwa ni mwanga wetu, tumeshajua kwamba huyu anaweza katusaidia, ndio wamemtoa. Kwa nini wamemtoa? Tunataka arudishwe Mariam Nyangaka, tupige kula kwa kujinafasi, kila mtu alizike na kula yake kwamba amepeleka wapi.
Kwa majina naitwa Masunga Elias Ndaki, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mkazi wa kata ya Kitangili, jimbo la Shinyanga mjini. Nimesimama hapa kuelezea masikitiko yangu makubwa sana kwamba kuna viongozi waliojitokeza kutia nia kwa ajili ya kugombea nafasi za udiwani hususan kwenye kata yetu ya Kitangili, lakini baada ya kurejeshwa majina, kuna majina yalikatwa. Baada ya kukatwa majina, kuna mwongozo uliotoka kutoka kwa katibu mwenezi wa taifa unaelezea kwamba majina yote yaliyoteuliwa yarudishwe, lakini nina masikitiko makubwa sana kwamba tangu atoe maelekezo tunasikia tu majina ya wengine wengine, lakini jina la Mariam Nyangaka Lili bado halijajulikana ni linarudi au halirudi. Tunataka kujiuliza kwa nini jina hili linakuwa na ugumu wa kurudi kwenye kata ya Kitangili. Na sisi kama wanachama wa kawaida kwenye kata ya Kitangili, jina la Nyangaka tunalihitaji kwa sababu amefanya mambo mengi kwenye miaka mitano. Kikubwa kabisa alichokifanya Nyangaka, ameutoa upinzani ambao ulikuwa umedumu ndani ya miaka 10, lakini amekuja akauondoa na amefanya maendeleo makubwa. Ukiangalia kuna barabara, lakini kuna madaraja, shule, zahanati inafanya kazi, zahanati ambayo aliikuta iko kwenye lenta, lakini mpaka sasa kuna watu wanahudumiwa kwenye hiyo zahanati. Niseme tu haya masikitiko yangu niyapeleke kwa viongozi wangu wenye maamuzi. Nyangaka ikiwezekana jina lake walilete, kula zitaamua kwenye kata ya Kitangili kwenye mchakato wa kula za maoni.
Sura ikoje mpaka sasa hivi kulingana na ukimya uliopo kwa wajumbe na wananchi wanatazamia nini na maamuzi yao?
Sisi wananchi tuna masononeko makubwa kwa sababu jina hatujasikia limerudi, na sisi kiu yetu kubwa ni kuona lile jina linakuja ili lidhihirishe kwamba maendeleo aliyoyafanya, je, wananchi wameyaona? Na kama wameyaona itajidhihirisha kwenye boksi la kupigia kura. Naweza nikasema kwamba baada ya kusikia majina yamerudi matatu kwa awamu ya kwanza, watu tunaweza tukasema walikutwa na taharuki kwa sababu watu walishangaa, wanaangalia wagombea walioletwa, wamchague nani, wamwache nani? Wote hamna mtu ambaye ana uwezo wa kuisukuma kata ya Kitangili. Tukasema kwa nini wanatuchagulia watu ambao hawana uwezo wa kuwa viongozi? Tunaomba sisi kama wananchi wa kawaida, wanachama wa kata ya Kitangili, wamlete Mariam Nyangaka Lili aje athibitishe maendeleo yake aliyoyafanya miaka mitano mingine.
Naitwa Janet Kapama Shimba. Nasikitika sana kwa masikitiko makubwa. Nimekuwa kama tuna msiba kwa ajili ya Mariam Nyangaka jina lake kutorudishwa. Kata zingine zote na mikoa mingine yote na wilaya zingine zote madiwani majina yamerudishwa. Tunashangaa sana jina la Mariam Nyangaka Lili halijarudishwa.
Yaani tuna majonzi makubwa sana. Yaani kama mimi Janet Kapama, maelekezo kama ni mwenyekiti wa UWT ninavyoona watu watapiga, wengine hawatapiga kula kwa jaziba kwa ajili ya mheshimiwa kutorudishwa jina. Alikuwa na maendeleo makubwa sana, na fitina alizokuwa nazo hatuzijui, wenyewe ndio wanajua waliolikata jina, ila wilaya tunaomba jina hilo mliachie, tuachieni sisi tutende kazi. Hapa tutasimama kama wanawake kutetea jina la Mariam Nyangaka, lakini mkilikata hili jina, hii kata mmeipeleka upinzani na mmeshaiuza tayari. Sasa hivi mmeshaanza kuiuza siku chache toka majina yatoke, hii kata mmeshaiuza tayari. Watu wanajiandaa tu kuacha kupiga kula au kupiga kula kupiga kuandika Mariam Nyangaka. Mimi naishia hapo.
Jina naitwa Hasani Isa Mjimba, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji tawi la Imariro. Tarehe 31 usiku tuliona waraka wa CP Amos Makalla, majina ya watiania wote wa udiwani katika kata zao yaliyotoka katika kamati za siasa yarejeshwe ili wapiga kura wenyewe wachukua maamuzi ni diwani gani wanayemhitaji. Lakini cha kusikitisha na ninachokishangaa, yule alikuwa ni diwani na ilipaswa jina lake lirudi liwe la kwanza ili wapiga kura sisi kamati ndio tujue tunaenda naye au hatuendi naye. Binafsi kwa maoni yangu mimi, kamati ya siasa ya mkoa, mngerudisha jina lile la mgombea aliyokuwa yeye ndio diwani, ili wajumbe waamua wao. Kama ana mapungufu basi ana mapungufu kwa kamati ya siasa. Lakini sisi kama wananchi na kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ukiangalia kata hii ya Kitangiri tulitoka kwenye upinzani. Mambo mengi ameshirikiana na mbunge, ameshirikiana na mheshimiwa rais. Tulikuwa hatuna shule, sasa hivi tuna Kitangiri A na B. Sasa ni jambo la kushangaza, tumeanzisha harakati ya kuwa na shule ya Kitangiri B, alafu diwani yule aliyoanzisha kampeni hiyo anaenguliwa kwenye kura za maoni. Sasa ni jambo ambalo mimi binafsi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi halijanifurahisha. Mimi wito wangu, nimeangalia na vyombo vya habari sehemu zingine, Mwanza wapi, baadhi ya majina yapo yaliyorudishwa. Kwa hiyo na sisi tunaomba kama wapiga kura, basi jina la Mariam Nyangaka lirudishwe ili wananchi wenyewe na kamati ndio ijue kumrudisha au kutokumrudisha. Asante sana.
Mapinduzi kidumu! Jamani, mimi kwa jina naitwa Neema Ali, ni balozi wa Chama cha Mapinduzi. Ninachosikitika, nina huzuni ni kitu kimoja. Yaani huyu mama katutoa mbali, Mariam Nyangaka. Mimi upinzani na ufahamu na CCM naifahamu. Kwenye upinzani tulikuwa tuna mateso, sisi maskini tulikuwa tuna watoto. Ukimpeleka shule huna usaidizi. Kipindi cha upinzani mimi binafsi nikiwa kama Neema nimeshawahi kukutana na changamoto hizo. Nimeenda kwa diwani wa upinzani akaniambia kwamba wewe nenda serikalini, kwani ulimzalia nani? Ulizalia serikali. Ina maana kwamba yalikuwa sio majibu sahihi. Kiongozi anatakiwa awatetee watu wake. Mariam Nyangaka katutoa kwenye shida, katutoa kwenye mambo mengi. Sasa hivi tuna mambo mengi, tuna zahanati, yani tuna shule za kutosha, yani tuna dawa tunapata mahospitalini. Manake ni kwamba tunaomba jamani mwachie, tunaomba jamani, hata kama ni tuhuma, sisi ni wanadamu tunakosea. Siwezi nikasema kwamba yeye ni mkamilifu sana, hata mimi sio mkamilifu, lakini tunachoomba kwamba serikali ndio mshikilia, tunaomba mtuhurumie sisi, kwa sababu nyie mpo kule, sisi ndio tupo huku, tunaoteseka ni sisi. Sasa mkitaka kata hii iende upinzani, ni watu wengi ambao tunamtaka huyu mama. Sasa mimi maskini wa hapa Kitangiri ninasema hivi, mkitaka kata iende upinzani msitusikilize, kwa sababu sisi ndio tunaichagua. Mbarikiwe.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza kabisa ninasikitika sana kuona huyu mheshimiwa wetu ambaye ni diwani ambaye ametutoa mbali, jina lake halijarudishwa. Sisi kama wananchi Au sisi kama wanachama wa tawi la Imalilo kata ya Kitangili tulikuwa hatupendi hiyo kwa sababu hatujui sababu zilizosababisha ili jina lake likatwe. Tulikuwa tunajiuliza kwa nini jina lake halijarudi, kwani ametukosea nini au amewakosea nini? Hivyo basi tulikuwa tunaomba jina lake lirudishwe, jina la Nyangaka, Mariam Nyangaka lirudishwe, ili sisi tujiridhishe, tuchague kwa moyo wa ukweli na upendo, kwa sababu diwani wetu tunampenda, ametutoa mbali, kwao hatutaki jina lake likatwe. Tunaomba sana Mariam Nyangaka arudishwe jina lake, basi na sisi huku tupambane kupigana kwa hali na mali.
Kwa majina naitwa Ana Kerema. Nasikitika kutokurudishwa jina la diwani wangu. Kwanza nasikia uchungu na ni machungu sana, naumia sana. Kwa sababu kipindi diwani ameongoza hii nchi, amefanya maendeleo makubwa sana. Tulikuwa hatuna zahanati, tulikuwa hatuna mabarabara, tulikuwa hatuna maji, tulikuwa hatuna umeme. Lakini sasa tumepata vitu kama hivyo vyote. Yaani nilikuwa naomba serikali ingeturudishia lile jina, tukapambana wenyewe tujue tutamrudishaje diwani wetu. Naomba sana Chama Mapinduzi, naomba sana Chama cha Mapinduzi kitusaidie, kitupe ushirikiano. Nasikitika sana. Wamrudishe Mariam Nyangaka, nasikitika sana. Kama mnataka chama kiende kwenye upinzani, tuna uwezo kuacha kupiga hata kura. Nasikitika sana. Mimi sina mengi, naishia hapo.